Kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.
Bado acha kulia, futa machozi, inuka uende. Safari hii
Karibu Busanji TV.
acha kulia, futa machozi, inuka uende.
Mungu kwanza. Wakati mzito, mtazamaji wa Busanji TV, tunaposema nyakati za mwisho, kwa kweli mambo yanayoendelea katika dunia hii ni mambo ambayo yanaendelea kusikitisha sana, na mengine kwa kweli yanaendelea kuumiza moyo, lakini hatuna jinsi, kwa sababu pia mengine yaliandikwa. Na je, yanapotokea haya, watumishi wa Mungu ambao ndio wanategemewa kutoa majibu ya dunia, wanapoendelea kuitangaza kazi ya Bwana, je, wanaamkaje kwa ajili ya kusema haya? Lakini na mengine ya kusikitisha tunaona. Ni kushukuru sana ambaye unaendelea kujikita kumtafuta Mungu na unaendelea kujikita basi kutafuta uso wa Bwana, lakini vile vile kuendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Na kwa sababu hiyo sasa, wakati tumefika hapa Geita, kama unavyoweza kushuhudia huu mji, huu ni mji wa Geita huu, na kama unavyoweza kushuhudia na kile ambacho basi kimeweza kutupa moyo na kututia moyo zaidi ni pamoja na kuona Injili hata mkoa wa Geita inaendelea kuhubiriwa sokoni, lakini pia na mtaani. Na nimeshukuru sana mtazamaji wa Busanji TV kuona watu ambavyo wanaendelea kuinuka kumtangaza Yesu. Uelewe Yesu ndio kila kitu katika dunia hii, na kama ukisoma ile Warumi sura ile ya 10 anzia ule mstari wa kwanza, mstari wa 5 pala wa 4, utaona jinsi Paulo anavyosema Yesu ni mwisho wa sheria. Kwa kweli nikushukuru sana, unaendelea kumtafuta Mungu, na Tanzania niendelee kuwaomba tu, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba dhidi ya majanga ambayo yanazidi kuja kwa kasi. Shetani anajua muda wake ni mchache, na sasa na tunaona hata kipindi cha Sodoma na Gomora ambapo watu waliendelea kuangamia mara baada ya watu kufika sehemu kuanza kufanya ushoga. Walifanya ushoga wanaume kwa wanaume, lakini unaona ndivyo mataifa makubwa mengine yanaendelea kusapoti mambo kama haya. Lakini niwatie moyo watazamaji wa Busanji TV pamoja na watumishi wa Mungu ambao mko katika nchi ya Tanzania, muendelee kupambana kwa ajili ya kuisema kweli ya Mungu. Mwenye kukubali akubali, ili kusudi mwenye kukataa sasa akatae, na lina heri taifa linalomcha Bwana. Nikushukuru sana mtazamaji wa Busanji TV. Mimi naitwa Japhet Busanji Japhet, na twende moja kwa moja ukashuhudie Geita ambavyo basi watu wanaendelea kumshukuru Mungu na kuendelea kulitangaza jina la Bwana. Asante sana.
Shetani, shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kanyaga, kanyaga shetani, kanyaga shetani, kanyaga mayimona, kanyaga matata, sini mwanaume ameleta ushindi, sini mwanaume ameleta ushindi, kanyaga, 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 pepo ya magonjwa, kanyaga. Kanyaga, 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 kanyaga. Haleluya. Nahisi kupaa mbinguni, nahisi kupaa mbinguni, nahisi kwenda, nahisi kuondoka, nahisi kwenda. Upepo umenizidia, upepo umenizidia. Ay, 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 ay.
Injili inaendelea kuhubiriwa mpaka sokoni.
Najisikia vizuri sana kwa sababu Mungu ametuambia tuenende ulimwengu tukawafanye wa mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo anachokifanya pale ni jambo jema sana. Tunaendelea kumtukuza Mungu kwa sababu anawatumia watu wanaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwahubiri watu, na watu naona kama wanaitikia pale na wanamsapoti katika mali na kila hali.
Yes. Asante sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yona Dad.
Yona nani? Umejisikiaje kuona injili inahubiriwa sokoni?
Mimi nasikia vizuri sana kwa sababu naona kabisa injili inaenda mbele, naona kabisa Yesu anahubiriwa na naona anaendelea kutenda miujiza sawa sawa.
Ndio. Okay. Tuko na mama hapa, habari yako? Mama, unaitwa nani wewe? Asia, unaona jinsi ambavyo watu wanaendelea kufurahia kuwepo kwa injili hadi sokoni. Pengine wewe unalisemeaje jambo hili?
Mimi nasema tu vizuri, kwa sababu ni neno la Mungu, muda wote, wakati wote, sehemu yoyote, mtu ana haki ya kuabudu.
Asante sana. Anasema muda wote mtu yeyote ana haki ya kuabudu na amejisikia vizuri sana. Lakini pia nimekutana na wamama hapa. Mama, wewe unaitwa nani?
Na kama ukombozi kwa watu waliopo duniani.
Unaitwa nani?
Alisema katika kitabu kile cha Zaburi sura ile alisema matakatifu
Na umeshamwamini Yesu? Na tunaona sasa watu wameamua kuwafuata watu mpaka kwenye kazi zao. Vipi, umebarikiwaje na injili ya leo?
Nimebarikiwa kiasi chake.
Na pengine ungependa kusema neno gani kwa ajili sasa ya injili ambayo inaendelea kuenezwa hapa duniani?
Nitaenda kuomba kwa ajili yenu baada ya kumaliza ule ujumbe.
Inazidi kutuelimisha na
Ninamwamini Mungu
Asante mtazamaji wa Busanji TV, hapa tuko sokoni Geita, kama ambavyo umeweza kushuhudia, basi injili inaendelea kuhubiriwa. Tuko na wamama wafanyabiashara ambao wako katika soko hili. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani?
Alafu baadaye nitaenda sasa kukuletea neno.
Mama, unaitwa nani? Mwinjilisti Mwijarubi. Tunaona injili imetufikia sokoni. Pengine ungetoa neno gani moja kwa watazamaji wa Busanji TV wanaokutazama?
Mimi natamani watu ambao wana sura ngeni ili
Haifiki.
Asante. Mama, unaitwa nani?
sema amen.
Naitwa Asteria Baltazar.
Umejisikiaje leo kuona injili?
Nimejisikia furaha, nimefunguka, natamani kila siku iwe hivyo tu.
Ninaamini utaguswa na Bwana.
Uwe tunaleta ujumbe huu, tumefunguka na kujisikia raha.
Unajua injili ni gharama. Utakapoinuka
Asante sana. Na mtazamaji, kutia moyo sana unayetazama Busanji TV, kama ambavyo umeshuhudia, basi injili inahubiriwa hapa sokoni. Tuko katika soko hili la Geita Shilabela, na kama ambavyo umeshuhudia mwenyewe. Kwa hiyo endelea kufuatilia Busanji TV. Sisi Tanzania tunaendelea kumtukuza Yesu. Ni Yesu kwanza. Pale mataifa yanapopotea na kuamua kufuata vitu vingine, nchi ya Tanzania inaendelea kumtukuza Mungu. Mungu kwanza. Naitwa Busanji wa Busanji TV. Barikiwa.
Alafu niende kwenye neno baadaye.
Karibuni tena.
Asante. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.
Acha kulia, futa machozi, inuka uende. Safari hii
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.